Naam, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi na ilivyo kawaida kuna zile taarifa za zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Kule nako kuna kuaga na raha yake. Raha inakuwa ni kubwa sana na raha yake yenyewe inakuja na yule ambaye anatuletea hizo taarifa ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii, na si mwingine huwa tunaungana na wenzetu katika kitengo kile cha online, mwenzetu Ali Bakari leo yupo na ndio anakuja hapa punde tu aweze kuungana nasi na aweze kutuambia katika mitandao ya kijamii kuna kipi ambacho kinaendelea kule. Dunia iko katika mitandao ile. Basi mwenzetu tumpe fursa hii Ali Bakari, tusalimiane naye kwanza. Alhabib, kheri bwana, mambo yanakwenda vizuri?
Naam. Alhamdulillah. La, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Na umependeza kama Abissay.
Tupo vizuri. Kachero. Kachero mtu wa maana sana. Kachero kwa kweli.
Mtu matata sana.
Matata sana. Jana tulipita pita katika ukurasa wake wa Instagram kule.
Ndio.
Miongoni mwa tetesi. Unajua hizi nyakati za tetesi. Kwa hivyo miongoni mwa tetesi ambazo aliziweka kule, na bahati nzuri leo yupo hapa ataweza kutupa ufafanuzi.
Kabisa kabisa.
Lakini alichukua nukuu ya kutoka katika moja ya magazeti makubwa hapa nchini kwamba yule kocha ambaye anamaliza muda wake kule ASEC Mimosas, Julien Chevalier, ama sio, kwamba anatajwa tajwa mitaa ya Jangwani, na unafahamu ya kwamba pale Jangwani hapana kocha mkuu pale.
Yeah.
Sasa tuambie wewe ulivyoziona, maana hilo umenukuu na wewe mwenyewe ulivyoziona tu, ni nukuu ambazo zina ukweli ndani yake ama ni vipi?
Nimezifuatilia tena taarifa ya kuamkia leo kwamba mazungumzo yale hayajakamilika. Kwa hiyo zile hatua za mwisho ambazo walitegemea zikikamilika atakuwa kocha wa Yanga imeshindikana, ila chanzo cha ndani kutoka klabu ya Yanga kilikiri wazi kupitia ile gazeti la Mwanaspoti kwamba Romain Folz, raia wa Ufaransa aliyewahi kuwa kocha msaidizi Mamelodi Sundowns, ndio kwa sasa pia wapo naye kwenye mazungumzo ya hatua za mwisho zaidi. Kwa hiyo ngoja tuone kama ni yule pia mazungumzo yataenda vizuri, ila kwa huyu nadhani pia imeshindikana.
Okay. Haya.
Yaani ndo yule Abissay anayemtaja.
Ndio, yes.
Yes,
Nahitaji huyo hapo.
Hii hapa post ya Abissay ilikuwa hii hapa alichukua kutoka katika gazeti la The Citizen, ama sio eh?
The Citizen. Yeah.
Julien Chevalier, ama sio, kutoka ASEC Mimosas.
Yeah.
Alafu
Huyu ambaye ni kocha ambaye anasifika kuzalisha wachezaji alafu na kuwauza
Yeah.
Lakini hapa Abissay pia aliandika Julien anasifika kwa kuishi vizuri na wachezaji, football intelligence, yani tactics, na kuwapa nafasi wachezaji vijana.
vijana. Yes, ndo sifa yake kubwa huyo mwalimu.
Haya ndio aliandika. Au sio?
Wakina Pacome.
Kumbe unamfahamu vizuri eh?
Sana. Sana kabisa.
Kama angekanyaga Tanzania ingekuwa kidogo.
yule
Yaani anazalisha wachezaji kutoka kule under 17 anakuja nao ikishafika 20 wanapatikana ndani ya kikosi kama cha ASEC, wachezaji watatu wanne, anawauza, anawaibua wengine.
Yeah. Bwana wakina Pacome hawa ma MVP, Stefan Aziz, Atur Bada yuko Singida.
Kina Samake
Yes, Samake yuko huyu
Okay. Samaki wa Azam FC.
Anthony Trabitra wa Singida.
alienda nani kule, alienda MC Alger
Okay.
Yuko Anthony Trabitra yuko Singida.
Okay.
wamepita mikononi.
Atur Bada.
Ah. Okay. Michael, ulikuwa unataka kutia neno?
Nilikuwa naambia Abissay, Ismail Mgunda si rafiki yako?
Ndio.
Muulize yuko wapi?
Sawa, nitamuuliza.
Mwanamaidi
Nitamuuliza.
Bwana
Salim Kidedea, asante sana kuungana nawe.
Ndio.
Nakumbuka wakati ule unamuuliza Rashid Hamisi kama atakwenda kule Karatu, alijibu kinyonge sana.
Karatu. Ajibu kinyonge sana.
Kinyonge sana. Rashid hatujamzoea vile.
Akasema anamwachia swaiba yake Michael Johnson Nguli.
Bwana amekutaja bwana rafiki yako.
Anamwachia.
umetaja leo?
Kaambia Michael Johnson Nguli yuko ndo njiani kuelekea kule.
Yes, ni nyakati za tetesi na producer gwiji kabisa Gift Macha, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu anakwenda nacho, anasema kibegi cha tetesi. Yeye ameamua kuingia na kitu hicho kinaitwa kibegi cha tetesi na anachangamsha katika mitandao ya kijamii huko.
Sana.
Ukurasa wake unaitwa Gift Macha_official. Ukipita huko utakuta habari tofauti tofauti, lakini leo ameandika, anasema vikao vya mipango ya usajili ndani ya Simba Sports vimekamilika. Sasa nitaanza kudondosha jiwe moja baada ya jingine. Nianzie wapi, striker au kiungo? Ndio ambavyo Gift Macha anawauliza wafuasi wake wa mitandao ya kijamii haswa kule Instagram, wanataka kujua. Lakini kuna mmoja hapa amecomment anasema Mohamed Hussein akiachwa Simba wanabomoa timu, sio kujenga.
Labda swali hili la Gift Macha kwamba aanzie wapi, striker au kiungo, kwa namna Simba Sports namna ilivyocheza katika msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni.
Striker au kiungo?
Yes, striker au kiungo, aanze wapi? Yeye hapa Gift Macha aanze wapi kudondosha tetesi?
Kule.
Mimi naambia aanze kiungo.
Aanze kiungo.
Aanze kiungo, sio striker.
Unahisi kulikuwa kuna mapungufu?
Kwa sababu kuna kiungo ameshaaga.
Aha, na Ngoma.
Fabrice Na Simba ameshampa thank you.
Alafu hata yule mwingine
Hakuna striker ambaye Simba ametangazwa amemwacha.
Yeah, okay.
wanatangaza.
Waanze hapo kwa kiungo kwanza.
Kwa kiungo hapo ndo.
Tuone nani anamrithi Ngoma.
Michael.
Striker ushamwacha.
Wewe unatamani kusikia sehemu gani hasa Simba wameanza? Yaani hapa unasema hapa mchezaji huyu ndio mimi natamani au katika striker.
Striker. Striker.
Kwamba kulikuwa kuna mapungufu.
Striker.
Msimu huu kiukweli kabisa Simba hawakuwa na striker ambaye unaweza ukamwekea dhamana kwamba huyu bwana leo lazima atoke na goli.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwenye striker hawakuwa katika kiwango kizuri. Na magoli mengi yamefungwa na viungo.
Ulama, wewe unatamani Gift Macha aanzie sehemu gani?
Huko kwenye striker huko.
Huko huko kwenye
Unajua kuna wakati mwingine pasi ikipigwa mnagongana nani afunge, kuna shida.
Hivi naikumbushia mechi ile na Fountain Gate.
Lakini
Ile mechi ambayo ilimalizika 1-1 ilikuwa.
Ilikuwa 1-1. Lakini Abissay amezungumzia kiungo.
1-1.
Kuna viungo wawili wameshaondoka. Ngoma, Okejepha.
Justin Okejepha. Kwa hiyo hapo tungesikia
Na bado kuna majina mengine yanakuja.
Kuna mengine?
Yapo mengi.
watatu. Kuna mwingine Omari Omari naye alitoka.
Hata bwana.
Yule ambao walimsajili Mashujaa.
Omari Omari ametoka kwa mkopo.
Okay.
Amerudi Mashujaa.
Wamemrudisha Mashujaa. Kwa viungo watatu.
Okay.
Viungo watatu.
Lakini pia Mufti.
Naam.
Kwenye hicho ambacho umesema.
Naam.
Ulikuwa umegusa kwamba eneo la striker.
Yes.
Michael Nguli akasema walikuwa kama inawezekana wameishi nje ya matarajio ya wengi, lakini wamefanya kitu kwa faida ya Simba.
Yeah.
Kwa mfano kumbuka bao la Simba kwenda robo finali alifunga Ateba ugenini.
Yes, yeah.
Bao la kukamilisha comeback dhidi ya Al Masry alifunga Mukwala, imechangia kuwafikisha finali. Kwenye ligi wamefunga nadhani magoli 14 14. Mastriker wote wawili. Hizi ni namba ambazo hata mimi wakati msimu unaanza nilikuwa nikitazama Ateba kwenye mechi tano alizoanza, nilikuwa siwezi kusema mwisho wa msimu anaweza akafunga goli 14 au hata Mukwala mwenyewe kuna muda alikuwa hapati nafasi kabisa. Kwa hiyo inawezekana kuna picha tulikuwa nayo kwamba huenda atafunga kila siku kila siku kila siku kama Kagere, lakini hawajaweza.
Kagere.
Lakini kuna performance ambayo kwa msimu wa kwanza kwa Mukwala na Ateba unaweza ukawapa tiki kwa mtazamo wangu kwa Simba ambapo wamefika hapa. Kwa hiyo kama unawatoa wale, manake inabidi uje na striker ambaye ni bora kuliko wale huko walipotoka, na ikitokea anafika Simba anafanya mazuri zaidi ya hawa, sababu hawa saizi wamejitetea vizuri sana uwanjani.
Ndio. Okay, sawa.
Yaani mechi inacheza dakika 80 Ateba kufurahishi, lakini dakika 90 kafunga goli, ndio hilo Simba anaondoka kama mechi ya Mashujaa.
Au ni tunasema kivuli cha Kagere na Mayele bado kina.
Mbona mnawataja sana Mashujaa leo? Ukimaliza hapo niulize swali lote kuhusu Mashujaa. Nitakujibu. Kwani niulize tu. Wewe niulize chochote. Ukimaliza hapo niulize.
Basi vizuri, hamna shida. Yes, hayo ni mambo ya tetesi za usajili na ni nyakati hizi za tetesi. Unafahamu ya kwamba Simba, Yanga bado hawajaanza kutangaza wachezaji ambao wanaingia, si ndio? Tena Yanga hata wachezaji wanaoachwa bado hatujaanza kuwasikia, lakini afadhali na
Yeah.
Bado.
Simba huko. Haya, tutoke hapo twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 kuna vitasa. Wapo mabondia ambao wamezoeleka, lakini kuna mabondia wapya kabisa wameingia ulingoni, na huenda ikawa ni mvuto kweli kweli kutoka kwa hao mabondia, na wanatambiana kweli kweli. Ndugu yetu Karim Mandonga amepata mpinzani bwana katika kuzungumza. Huyu bwana Dennis Nkane anazungumza sana. Ameitangaza ngumi yake, sijui alikuja hapa ameitangaza. Kiukweli hata ukimsikiliza katika vyombo vya habari vingine huko namna anatamba, unasema yes, Karim Mandonga ajipange.
Naye yupo.
Lakini huyu ni meneja ya habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe mwenyewe anasema Nkane mbona kama amejiandaa kummeza Kibwana, kwa maana ya hii picha namna ilivyo. Na mwenyewe Kibwana alikuja hapa anasema mimi nimejiandaa kupigana, akaweka hapa. Lakini Uncle Zara anasema nitashangaa, alitaka kusema hivyo nitashangaa, lakini ameandika nitashangaa, ama sio Michael? Nitashangaa kuona refa mrefu. Uncle Zara kijana mmoja shabiki mkubwa wa Simba Sports kama sijakosea, yeye kimo chake pia sio kikubwa sana. Ni miongoni mwa wachekeshaji watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii. Sasa anatamani kuona na refa awe analingana Hakimo na hawa mabwana Mabwana wawili ambao huwa wanajiita wafupi wafupi media kama sijakosea. Yes. Kwa hivyo haya ni mambo ya tarehe 26 na tuone wenyewe sasa katika kurasa zao za mitandao ya kijamii wanazungumza nini kuelekea tarehe 26 ambapo pambano litafanyika pale katika viwanja vya Leaders Dar es Salaam hapa hapa. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Huyu hapa sasa Kibwana Shomari ameweka mkeka kidogo, anasema Watanzania wote watu kutoka mikoa sio wala chipsi, wana Morogoro wamenituma kazi mizimu ya machifu kutoka Kolelo. Mtoto anaongea sana, anakosa adabu na heshima kwa kaka zake, kuposti vitu vya ajabu. Huu muda wa kuchukua heshima yangu, nilitamani sana siku kama hii itokee, na furahi imekuja, ni furaha kwangu. Baraka za watu kutoka pande zote za Morogoro na Tanzania kiujumla. Ngumi yenu ya kata funua inaenda kufanya kazi, inakata mdomo, inafumua ubongo, inakata mikono, inatibua akili. Naomba watu wa Buza mje na jeneza, tukutane tarehe 26 mwezi wa 7.
Watu wa Buza?
Watu wa Buza, Buza ni nyumbani kwa Dennis Nkane.
Ah, Nkane. Ah. Kwa hiyo hapo ni vita ya Buza na Morogoro.
Dennis Nkane na Morogoro. Sasa sisi watu wa Morogoro tupo na Dickson Job anasema jeneza la kumchukua ndugu yangu na kuja nalo wewe uwa tu.
Bana, hebu soma hiyo ya Dickson Job hiyo.
Alafu mwingine huyo wa Morogoro Farhani Kihamu anasema kwa unavyoona mkoa utawakilishwa vyema au anaenda kutuvua nguo? Nafikiri alikuwa anamjibu mtu hapa
Dickson Job alikuwa
Dickson Job.
Dickson Job, yes, kwamba maana Dickson Job naye si ni wa Morogoro?
anamjibu
Morogoro. Kwa hivyo je, mkoa unaenda kuwakilisha au ndugu yetu anaenda
Kazi ipo hapo.
kutupa? Yes, kazi ipo, lakini kikubwa tu ulamaa ni kwamba hizi ni amsha amsha kuelekea tarehe 26.
26 nao.
Vitasa bwana vimerejea kwa kasi kubwa kabisa Azam TV. Kwa hivyo kama kuna mtu bado hajalipia kisimbuzi chake mpaka leo, kiukweli hili pambano ulipia mapema.
Inatakiwa ulipie mapema sana.
Nafikiri itakuwa raundi tatu kama sijakosea.
Yaani ile siku yenyewe tarehe 26 wewe huna pressure.
Raundi tatu.
Raundi tatu.
Dakika 9 kwa.
Sasa tarehe 26 ile mambo yanakuwa mengi, kuna nyakati mambo yanabanana hivi.
Kabisa.
Na mimi nafikiri tutapoelekea tukitoka kwenye hili, huenda ndugu yetu Rashid Hamisi, the heavyweight pandit, naye atatuwakilisha labda katika moja ya mapambano ambayo yanafuata huko.
Katika mambo tuambie yeah.
Huenda.
Huyo mimi mwenyewe nitabeba jeneza, maki hawezi kurudi salama.
Yes, huyu hapa sasa ni Dennis Nkane, kijana kutoka Buza pale. Sijui kama ni Buza kwa Rulenge ama sijui kwa Osama.
Buza nayo kubwa ile.
Maana Buza kubwa na sehemu zingine kidogo. Sawa, majina yake bila shaka ndugu yangu pale anaweza katamka vizuri.
Kwa mama Kibonge.
Kwa mama Kibonge au kanisani.
Au kanisani pale.
Na kule pale kwenye mteremko
Huko hatupajui ndugu yangu, TANESCO.
TANESCO pale panaitwa. TANESCO kona ya kwenda jeti hivi.
Kama unataka kwenda Chamazi unateremka.
Roundabout pale.
No, umeshaiacha roundabout unafuata. Kuna sehemu kuna mteremko hivi. Zamani palikuwa pachafu pachafu kidogo.
Kuna down pa.
Tukikumbuka tutakutumia kwenye simu. Wala usijali.
Yes, sawa sawa.
Maana ile yote Buza kutoka kwa Biola kuja huku kote pale.
Sawa, haina shida. Yes, Dennis Nkane anasema kijana akachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu, mizimu imekuja inataka damu. Tukutane tarehe 26.
Nkane anaongea sana.
Kazi.
Nkane ni shida.
Kazi ipo.
Nkane
Kazi.
Nkane ni shida. Kijana akachezea simu ya mganga. Yaani ulishikashika simu ya mganga umejichanganya umepigia mizimu. Mizimu imeipokea huko simu. Kwa hivyo inataka damu. Ali Kamwe naye akaja aka comment Kibwana Shomari anasema asante Mungu umejaa wakati husika. Lakini Yakuba Sonyi namkumbuka huyo alipita Young Africans, naye anasema najua utamshinda. Hana nguvu Kibwana, nitakuja kukuunga mkono ushindi. Haya ni Yakuba Sonyi. Aliwahi kupita Young Africans.
Okay. Kwa Yakuba amechagua upande, yuko upande wa Nkane.
Ameshachagua upande. Ametangaza upande. Sasa Ali Kamwe sisi hatujaelewa yeye yupo upande gani sio?
Yeye amecheka tu.
Yeye amecheka tu, Bado hajachagua upande.
Nkane ila anaongea sana. Nimemsikia anatambulisha ngumi yake. Anasema ana ngumi kokoto. Kokoto ukilishika lazima ubaki na vumbi.
Na vumbi ndio.
Lakini kokoto lina umbo baya na kama ncha ncha. Kwa hiyo likikupiga yani linaumiza umiza.
Inaumiza umiza.
Kwa akamwambia Kibwana ajiandae. Kibwana naye anasema yule Nkane amemvunjia heshima, anakuja hadi kwenye namba yake uwanjani.
Nkane, yes.
Unajua kuna muda Nkane akicheza namba 2 anasema ugomvi ulianzia hapo pia.
Kumbe shida ilianzia hapo. Sawa, yes. Sasa bwana Ulama Idi Salim Kidedea, Michael Johnson Nguli, lakini Kachero Abissay Stephen. Huyu bwana ni Pacome Zouzoua.
Profesa.
Profesa bwana wa mpira tumezoea kumuita hivyo hapa Tanzania, lakini kwa sasa katika nyakati hizi za mapumziko yupo nyumbani kwao Ivory Coast, na tazama mapokezi ambayo mchezaji huyu ameyapokea katika kitaa chake Ivory Coast bwana.
Hapo ni Ivory Coast.
Hebu tusikie kidogo tu shangwe.
Kama Manzese. Ali Mufti, mandhari inafanana na
Mabuza.
kama Buza.
Kama Buza.
Yaani leo usingetambulisha.
Lakini
Haki ya Mungu, sikujua kama ni Ivory Coast.
Ivory Coast.
Sikujua.
Basi yupo mtaani kwake. Lakini mimi
Mtu kwao bwana.
Haya magorofa urafiki yapo.
yes.
Manzese kule nyuma unaweza ukayaona, Mabibo kule.
Yeah. Lakini kilichonifurahisha mimi ni kwamba kumbe huyu bwana ni maarufu. Na bila shaka umaarufu huu si kwa nyakati ambazo alikuwa anacheza mpira pale Ivory Coast.
Timu anayochezea.
Ni kwa sababu anachezea Tanzania, anacheza Young Africans, lakini ligi ambayo anacheza inaonyeshwa katika TV.
Azam.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba Azam TV imemuongezea umaarufu huyu mchezaji, ama sio?
Kabisa.
Kabisa.
Nakubaliana wewe. Unajua huyu alivyokuwa Sek Mimosas kwa staili yake ya uchezaji ile walikuwa wanamuita profesa, jina lilipotokea.
Okay.
Kwa walikuwa na kundi maalum la mashabiki wamemtengenezea wimbo, wanamuimbia.
Okay.
Wimbo wa Pacome unaitwa.
Okay.
Kwa alikuwa akicheza kishaanza zile fujo zake uwanjani, kama naenda kulia, naenda kushoto, kama naenda afu nasimama afu twende. Unajua zile wakawa wanamuimbia, wanampa kama mizuka hivi. Kwa hiyo alifanya vizuri huo msimu akawa MVP.
Okay.
Sasa kitendo cha kutua Yanga na performance yake kuwa nzuri, na leo anatajwa kushindania huo huo MVP tena, na Yanga kufanya vizuri kimataifa, kumfanya ameonekana zaidi, basi umaarufu kweli kupitia Azam uongezeka.
Yes. Huyu bwana unamfahamu? Anasema road trip. Hashtag hiyo road trip.
Babati 48, bila shaka haya maeneo ya Kondoa.
Kondoa.
Babati
Babati kilomita 48, maana yake maeneo haya yote yalikuwa ni ya Kondoa.
Kilomita 48
Kwanza nikupongeze Michael Johnson Nguli.
mtu wa mwenzini kabisa.
Wengine ingekuwa ngumu kujua kwamba hapa kulikuwa kuna maanisha.
Babati.
Kumbe ni Babati kilomita 48. Ulama, ulikuwa unakwenda Babati au ulikuwa unarudi?
48 hapo Nilikuwa naenda Babati.
Ulikuwa unaenda Babati.
Yes.
Ila hili eneo ni la Kondoa.
Ile eneo la Kondoa, sahihi kabisa.
Ili eneo ni la Kondoa.
Tuko vizuri.
Uko vizuri Michael.
Pitia Dodoma hiyo njia ya kwenda Arusha.
Dodoma.
Barabara moja nzuri sana. Na hifadhi moja nzuri sana bwana Mufti.
Iko kimya hivi.
Hiyo sehemu ilikuwa nikasema nikipita hivi hivi bila kupata kumbukumbu, sitaitendea haki.
Hata ubora wa barabara huko wametengeneza vizuri sana. Ubora wa lami naona ni wa viwango vya juu sana.
Mbona alitoa picha, kaitoa picha haraka kaumia ni?
Picha imetoka kwa haraka.
Kaitoa haraka bwana.
Lakini pia Kachero, umeona watu wakiwa wanasafiri kuna mapigo kidogo ya safari.
Kaka nimeona kaka.
Sweta hili la akiba kwa sababu kule ni maeneo kidogo ya baridi.
Ndio.
Yana baridi kweli kweli.
Masi, lakini unavaa simple kidogo casual.
Nimeona kofia.
Kofia. Yes. Yeah.
Utalii wa ndani unajua,
Nimeona.
Utalii wa ndani eh?
utalii wa ndani kutembelea misitu yetu, barabara zetu hizo, na huko ambako unatoka Dodoma, makao makuu ya nchi, si ndio? Unapita hiyo barabara ambayo ni kilomita takriban 200 na ushei kutoka Dodoma kwenda Manyara, Babati.
Yes. Yeah.
Na tumezungumza hapa punde tu kuna michuano ile ya CECAFA inachezwa
Yes, CECAFA.
Karatu.
Black Rhino Karatu.
Inaitwa mini CECAFA.
Mid CECAFA. Kwa hiyo ndio ilikuwa njia hiyo ya kuelekea Karatu.
Hii njia nayo inatokea.
Okay.
Lakini pia njia hiyo kuna eneo la utalii.
Okay.
Kondoa Irangi.
Yeah, rangi, yes.
Ile michoro ya mapango ile.
Michoro ya mapambo, yes. Kwa hiyo bwana Mufti, nilipata muda bwana wa kukimbilia kule kwenda kuangalia michoro ile
Umemaanisha hiyo lakini Nguli?
Ulipata fursa hiyo eh?
ambayo tumesoma ni historia kabisa.
Ndio namuuliza Nguli amemaanisha kweli michoro?
Mengine tutaongea kama familia baadaye.
Na ulama barabarani watu wakikuona wanazungumza nini?
Kuhusu Kondoa.
Na hiyo ndio ilikuwa sababu moja ya kushuka pale na kupiga hiyo picha, kwa sababu message ambayo ya kwanza ni viwanjani, kile ambacho tunawapelekea sisi kule.
Okay.
Kwa hiyo wamefurahi na ni message imekuja kwenu wote, maproducer wote, kwamba tunafuatilia Viwanjani, na wewe ukiwa ni miongoni mwa presenter wa Viwanjani lazima ushuke hapa upate picha hapa, na mimi nikasema ni vizuri. Kwa hiyo kwa kweli inaleta faraja kubwa sana.
Asante sana ulama kwa kutupa taarifa hiyo fupi katika safari yako hiyo ya Babati. Nami nimemaliza hivyo kutoka katika mitandao ya kijamii na nitaendelea kupita katika kurasa zenu. Tuendelee tu kuposti. Zitakuja. Asante sana ulama.
Mimi bwana kushukuru sana Ali Bakari. Tuko pamoja, tuko na Abissay hapa.
Abissay Stephen Kachero.
Mtu mwamba kabisa.
Kachero wa kutupwa kabisa. Asante sana.
Asante sana. Naam, ni taarifa zilizobamba katika mitandao ya kijamii ambayo bila shaka umeona jinsi ambavyo dunia pia inakwenda kasi katika mitandao ya kijamii. Tetesi zile, lakini pia nikukumbushe tu tarehe 26 ngumi ya Kilumbilumbi ile katika vitasa, Nasib Ramadhan na Ibrahim Class Mawe, lakini Karim Mandonga na Shabani Kaoneka. Unalipia mapema kisimbuzi chako ili uweze kupata burudani katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Lakini nikukumbushe pia kufanya utalii katika sehemu mbalimbali ya nchi yetu ni jambo kubwa sana. Ulamani nipata hiyo fursa kidogo nikapata kuona vivutio vyetu vile. Abissay, lazima tuende kuangalia angalia huko.
Kabisa. Kabisa.
Mimi napitaga sana pale.
Unapitaga?
Njia ya kwenda nyumbani ile.